Waumini wa dini ya Kiislamu kisiwani Pemba hivi leo wameungana na wenzao ulimwenguni katika swala ya Eid al-Fitri katika misikiti mbalimbali, ambapo maimamu na mahatibu wakiwataka waumini kujenga umoja na upendo miongoni mwao, huku wakiaswa kujikinga na maradhi ikiwemo COVID-19. Akizungumza na waumini mara baada ya kumalizika kwa swala ya Eid al-Fitri, khatibu wa msikiti wa Ijumaa Mkoroshoni Swai Muhammad Saidi amesema ni vyema waumini wakafata maelekezo wanayopatiwa na wataalamu wa afya katika kujikinga na COVID-19, huku akitoa ushahidi kuwa waumini kufanya hivyo hawaikosei dini yao.
Ndimi zao hushughulika kumtaja na kumtukuza Mola wao kwa kuwawezesha kutekeleza ibada tukufu ya funga ya Ramadhani, wakitarajia kutoka kwa Allah kukubaliwa amali zao na kufutiwa madhambi yao, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, hakika ya Allah hapotezi ujira wa wanaofanya wema. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi yake, lisaimi farhatani, mwenye kufunga anapata furaha mbili. Farhatun inda fitri, furaha katika siku ya Idi yake, wa farhatun inda liqa'i rabbih, na furaha pale anapokutana na Mola wake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar kabira, walhamdulillahi hamdan kathira. Umma wa Kiislamu, ni wajibu wa mja anapomaliza ibada yoyote ile kumnyenyekea Allah na kumuomba aikubali ibada yake hiyo, kwani kwa hakika mazingatio si wingi wa ibada, bali kinachozingatiwa ni kukubalika ibada hiyo na kumpatia mtu thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mafunzo haya tumeyapata kutoka kwa Nabii Ibrahim alayhi salam wakati walipokuwa wakinyanyua nguzo za Al-Kaaba, yeye na mwanawe Nabii Ismail, na huku akisema Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, Ee Mola wetu, tukubalia amali yetu hii ya kujenga msikiti, hakika wewe ndiye mwenye kusikia na ndiye mwenye kujua. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar kabira walhamdulillahi hamdan kathira. Ndugu Waislamu, hakika siku ya Idi ni kielelezo cha kuonesha kuwa dini yetu ya Kiislamu ni dini ya kuleta mshikamano, ni dini ya kuleta upendo, ni dini ya kuleta umoja, ni dini ya kuondoa kasumba na chuki na uadui baina ya jamii za Uislamu. Hivyo basi, Waislamu huambatana pamoja sala ya Idi na furaha zake bila kujali tabaka zao.
Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa swala na hutuba, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Matar Zahor Masudi amesema serikali ya mkoa wake wamejipanga vyema na kuwataka wananchi kuwasimamia vyema watoto wao na kufuata utaratibu wa kurejea mapema kwenye viwanja vya sikukuu.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa furaha na kuepusha shida na matatizo yote ikiwemo matumizi mabaya barabara kwa ndugu zetu madereva, lakini pia na Waislamu kwa jumla, vijana wetu tujitahidi tuchukue tahadhari kwa ajili ya kuepusha na vitendo vya udhalilishaji, tuwapeleke katika maeneo yale ambayo ni rasmi yawekwa na serikali. Niwahakikishie tu kama ulinzi katika mkoa wetu tumeimarisha vizuri kuhakikisha kuwa wananchi wote wanafurahia vizuri sikukuu hii ya Eid al-Fitri.
Mheshimiwa, mkoa wa Kusini Pemba ndio ambao umebeba Pemba nzima. Mji mkuu wa Pemba ni Chake Chake hapa, ambapo hata sherehe zaidi zitakuwa zinafanyika hapa, hasa kwa sababu ndio penye kiwanja cha kitaifa. Labda kuwepo kwa msongamano wa magari, lakini pia ujaji na usalama, hali ikoje?
Niseme tu kama vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimejipanga kuhakikisha kuwa ulinzi na usalama katika mkoa wetu unakuwa mzuri katika kipindi chote cha sikukuu. Kwa hivyo tumeshaelekeza jeshi la polisi kuchukua tahadhari, na hasa kwa ndugu zetu madereva, na nitoe wito wajitahidi katika hilo, lakini niwahakikishie kuwa mkoa upo salama na jitihada zote zimechukuliwa kuhakikisha kuwa sherehe hii inapita kwa salama na amani na kila mtu anafurahia vizuri sana.
Baadhi ya wananchi walikuwa na haya kuhusu sikukuu hii ya Eid al-Fitri.
Yetu inshallah kwa ajili ya kuwa nao kumalizia katika kheri yetu hii ya siku kubwa kabisa ya siku kuu inshallah. Na vile vile mapambo yasiyohitajika basi ni kosa, hususan mtoto mdogo hahitajiki kupewa mapambo makubwa, mpaka yule ambaye tayari kwa mwanamke tayari ameshaanza kuingia katika ulimwengu wa ndoa, yule.
Allah, mpaka sasa hivi niko vizuri tu kwa sababu nimejipanga tokea zamani, nimejua kama mbele kuna sikukuu na nataka kushangirikiwa inavyopaswa. Kwa na hiyo nimejipanga.
Na mambo machafu, wafanye mambo mazuri katika siku ya leo, maana ni siku mzuri tu, siku adhim.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.